Kamanda wa Polisi Mkoa wa Ruvuma RPC Marco Chilwa ametoa ripoti ya operesheni mbalimbali zilizofanyika mwezi Novemba mwaka huu.
Mnamo tarehe 14 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 12 asubuhi huko kitongoji cha Mbiro, kijiji cha Kizuka, kata ya Kizuka, tarafa ya Muhukuru, wilaya ya Songea, mwanamke anayefahamika kwa jina la Ponsiana Justin Kapinga, huyu ana miaka 22, mkulima, mkazi wa kitongoji cha Mbiro, aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani juu ya jicho la kushoto hadi kichwa na kubonyea na mume wake aitwaye Martin Hyera baada ya kunyimwa unyumba. Taarifa ya awali ni kwamba wawili hao walionekana alfajiri wakikimbizana, huku mtuhumiwa yaani Hyera akiwa ameshika mpini wa shoka kisha kutekeleza mauaji hayo. Baada ya kufanya mauaji hayo, mtuhumiwa alimpigia simu shangazi yake aitwaye Paulina Mchimbi na kumjulisha kuwa amemuua mke wake kwa sababu amekuwa akinyimwa unyumba kwa muda mrefu. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na umekabidhiwa ndugu kwa mazishi. Mtuhumiwa huyo alitoroka baada ya tukio hilo na msako mkali unaendelea maeneo mbalimbali kumtafuta na kumkamata kwa ajili ya kumfikisha polisi na hatimaye kwenye vyombo vya sheria. Lakini tunalo tukio la pili ambalo lilitokea tarehe 17 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 3 usiku katika nyumba ya kulala wageni ya Maleta iliyoko eneo la Kilosa wilaya ya Nyasa, mwanamke anayetambulika kwa jina la Marcelina Elasto Chigunduru alikutwa amefariki chooni katika chumba alichokuwa amepanga na mwenza wake. Taarifa kamili ni kwamba marehemu aliingia katika chumba hicho akiwa na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Hasani Ifani Kamtande. Huyu ni fundi makenika mkazi wa Buruma wilaya ya Mbinga. Na ilipofika majira ya saa 3 usiku iligundulika kuwa chumba hicho kikiwaka moto, kitendo kilichopelekea majirani kuja kusaidia kuzima moto huo. Na wakati wanaendelea na zoezi hilo, waligundua kuwa kuna mwili ulikuwa umelala chooni ndani ya chumba hicho na mwenza wake akiwa hayupo. Timu ya upelelezi ya mkoa wa Ruvuma ilifika kwenye eneo la tukio hilo kwa sababu kulikuwa na utata, na baada ya upelelezi wa tukio hilo, jeshi la polisi lilibaini kuwa mtuhumiwa alikuwa na wivu wa mapenzi kwa mwenza wake, ndipo alipochukua maamuzi ya kumnyonga mwanamke huyo wakiwa ndani ya chumba hicho cha kulala wageni, kisha kuchoma moto godoro kwa lengo la kupoteza ushahidi. Mtuhumiwa amekamatwa na atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, tunayo mafanikio ya kupatikana kwa dawa za mifugo zidhaniwazo ni za bandia. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 6:30 mchana huko kitongoji cha Lirondo, kata ya Wino, halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata gari lenye namba za usajili T 185 EBX aina ya Toyota Diana Truck ikiendeshwa na dereva aitwaye Frank Ndunguru likitokea Songea kwenda Njombe akiwa na mwenzake aitwaye Nixon James, mfanyabiashara mkazi wa mtaa wa Buswelu. Buswelu iko Ilemela katika jiji la Mwanza, wakiwa wanasafirisha dawa za mifugo aina tofauti tofauti zidhaniwazo kuwa za bandia zenye thamani ya shilingi 78,986,099. Baada ya kukamatwa dawa hizo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na timu ya wataalamu wa ukaguzi wa dawa kutoka Tanzania Medicine and Medical Devices Authority TMDA ulifanyika uchunguzi na kubaini kuwa dawa hizo zimeingizwa nchini kinyume na sheria kupitia njia za panya, na kwamba baadhi ya dawa hizo ni bandia na nyingine zipo chini ya kiwango kwa mchanganyiko ufuatao. Dawa ambazo hazijasajiliwa kabisa kutumika nchini ni aina saba, ambazo kati yazo ziko chupa 4,044, lakini yapo madumu 1,646 na pakti 46 zenye thamani ya shilingi 51,174,596. Lakini zipo dawa bandia za mifugo za aina tatu, kuna High-Tech, Evans, Diamond na Olex Met 10 injection, kati yake zikiwa chupa mchanganyiko huo chupa 1,026, madumu yapo 12 zenye thamani ya shilingi 19,456,000. Aina ya tatu ni dawa zilizosajiliwa lakini hazina kibali cha kuingizwa nchini, ambazo ziko aina tatu, ambazo ni Event, kuna Asecret na Polythene, kati yake zikiwa na chupa 512, pakti 92 zenye thamani ya shilingi 8,355,500 na 500. Upelelezi wa kina wa juu ya tukio hili unaendelea kwa kushirikiana na mamlaka husika, na jalada la kesi limeshafikishwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Lakini tunao mafanikio ya kupatikana kwa nyara za serikali kupitia operesheni mbalimbali na doria zinazoendelea kufanyika mkoa wa Ruvuma, huko kwenye kijiji cha Nyerere, kata ya Mtina, tarafa ya Lukumbule, wilaya ya Tunduru na halmashauri ya Madaba, kwa nyakati tofauti, jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa TANAPA limefanikiwa kukamata watuhumiwa watano ambao ni Awetu Rashid Awetu, Bwire Saidi Ali, Deus Deus, Henrik Mhogela, Samuel Mbilinyi na Tupac Mpangile, wakiwa na nyara za serikali ambazo ni meno ya tembo mazima 9, vipande viwili vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi 268,080,000. Pia walikutwa wakiwa na kipande kimoja cha ngozi ya simba, jino moja la simba na kucha tatu za mnyama simba zenye thamani ya shilingi 18,676,000. Jumla ya thamani ya nyara zote zilizokamatwa ni pesa za Kitanzania shilingi 286,756,000.